Wabunge wote ambao mmehudhuria, asanteni sana waheshimiwa wabunge, mkiongozwa na mbunge mwenyeji. Viongozi wetu wa dini, Baba Askofu Dr. Shaw, asante sana kwa kuja. Shehe wa mkoa, asante sana. Wajumbe wote wa mkutano huu wa BAWACHA, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu waalikwa wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amekuwezesha wewe kufika kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro ukiwa salama salmini, lakini na wajumbe wa mkutano huu ambao waliingia mkoani tangu juzi na leo wako salama, na ndio maana unawaona wanapendeza, wako hapa. Mheshimiwa Rais, nataka nimtoe hofu mwenyekiti wa mkoa. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mheshimiwa Rais, kwa mkuu wa mkoa mimi hakuna atakayekamatwa hapa. Wamekuja kutoka mikoa mbalimbali na wataondoka kama walivyokuja. Mheshimiwa Rais, kupitia mkutano huu wa kina mama, na wewe ndo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kazi kubwa unayoifanya Mheshimiwa Rais ya kutuongoza Watanzania na hasa wa mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha uongozi wako wa miaka miwili, mkoa wetu wa Kilimanjaro umepata manufaa makubwa, umenufaika sana na unaendelea kuunufaisha mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hicho umetuletea fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, fedha za Kitanzania bilioni 271, na fedha hizo zimekwenda kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, barabara, maji, kilimo, utalii, uwezeshaji wa wananchi na ushirika. Mheshimiwa Rais, kwa sababu muda sio rafiki, napenda niwaambie wanachama kwenye mkutano huu, sekta ya afya peke yake, Mheshimiwa Rais, umetuletea bilioni 42.5 na zimefanya kazi kubwa kwenye mkoa wetu. Na kwa sababu ya upendo na Mungu anakupenda, leo umetia mguu Kilimanjaro. Jana Wizara ya Afya, Dr. Mollel ametuingizia fedha bilioni 2.5 kwa ajili ya kumalizia wodi ya mama na mtoto ya Mawenzi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, kwenye elimu umetuletea bilioni 21 ambazo zimefanya kazi mbalimbali, na wenzangu waliokuwa hapa wanachama ni mashahidi. Tumejenga shule mbalimbali, shule mpya 9 kwenye mkoa wa Kilimanjaro, mpya za sekondari 9. Mheshimiwa Rais, juzi juzi hapa watoto ambao wako kidato cha kwanza umesema wananchi wasihangaike, wasibugudhiwe, ukatuletea fedha bilioni 2.5, tumejenga madarasa 125 yakiwa yamekamilika kila kitu ndani, mpaka ceiling fan ziko kwenye hayo madarasa. Mheshimiwa Rais, Kwenye sekta ya barabara TANROADS umetupa bilioni 53 kwa ajili ya barabara, na imekupendeza Mheshimiwa Rais, juzi umetupa bilioni 12.5 kwa ajili ya kukarabati kiwanja cha ndege cha Moshi ambacho tangu mwaka 1954 hakijakarabatiwa. Na Mungu akipenda, Mheshimiwa Rais, safari ijayo hatutakuja KIA, tutakupokea hapa Moshi. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji umetuletea bilioni 14, miradi mbalimbali ya maji inaendelea kwenye mkoa wetu na inafanya vizuri sana. Kilimo, utalii na mazingira tunajitahidi. Mwenyekiti hapa amesema, Mheshimiwa Rais, napenda nikiri tunakata kweli miti na ndio maana hali yetu ya Kilimanjaro sio nzuri, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais ametuelekeza tangu wewe ukiwa makamu wa rais na umekuwa rais, mnatuelekeza kupanda miti. Tunapanda miti ya kutosha kwenye mkoa wetu ili kurudisha hali ile ya zamani. Kwenye kilimo, Mheshimiwa Rais umetupa bilioni 10 kwa ajili ya mbolea ya ruzuku kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro. Nataka niwaambie sasa, hakuna sababu ya kutokulima, walime. Mheshimiwa Rais umetupa pikipiki kwa ajili ya vijana wetu maafisa wa ugani, wanaendelea kuzitumia pikipiki 245 katika mkoa wetu. Mikopo kwa wanawake na vijana inaendelea kutolewa kwa kasi kubwa, tumetoa bilioni 4 kwa vikundi 789. Wito wetu na wengine ambao mko humu ndani tuhakikishe tunarudisha mikopo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda na nimeambiwa nitoe salamu za mkoa, naomba nimalizie. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi kubwa unayoifanya ya uongozi wa nchi yetu na hatua mbalimbali ambazo serikali ya awamu ya sita inachukua chini ya uongozi wako, na imekuwa kichocheo kikubwa katika kukuza utawala bora nchini wa demokrasia. Hata hivyo, uwepo wako hapa leo kwenye mkutano huu inatudhihirishia kwamba mama Mheshimiwa Rais sasa umeamua kuwa kitu kimoja, nchi moja, na tunaijenga pamoja. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kukutakia heri nyingi sana za Mwenyezi Mungu, akupe afya njema, uendelee kuliongoza taifa letu. Na mimi niwaambie wanachama hawa wasiwe na wasiwasi, fanyeni kazi zenu na mimi nipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wanawake, wanawake. Maneno mawili tu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Amesema Mheshimiwa Rais anajenga taifa moja. Tupige vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimuite Katibu wa Baraza la Wanawake Catherine Ruge aweze kuja kutoa utambulisho.